Hii tumekutana na wenzetu wa NMB wakiongozwa na Madam Queen wakiwa na mwenzake Jafet. Ndugu hao wamefika wakiitika wito wetu wa kutuletea michango yao kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, social corporate responsibility, ambapo tuliwaomba tuchangie kutokana na shughuli ambayo tunaendelea nayo tarehe 4 mwezi huu wa 9 2023. Kulikuwa na mashindano ambayo yameanza, mashindano ambayo tumeyapa jina la Polisi Jamii DPA Cup. Mashindano haya yanajumuisha kata zote zinazozunguka chuo chetu, lakini timu za kwetu hapa ambazo pia zinahusisha wanafunzi wa mafunzo ya jio pamoja ya maafisa pamoja na ya wakaguzi wasaidizi wa polisi, lakini na wakufunzi wa chuo hiki cha DPA. Tarehe 4 mwezi huu wa 9 2023 kulikuwa na mashindano ambayo yameanza, mashindano ambayo tumeyapa jina la Polisi Jamii DPA Cup. Mashindano haya yanajumuisha kata zote zinazozunguka chuo chetu, lakini timu za kwetu hapa ambazo pia zinahusisha wanafunzi wa mafunzo ya jio pamoja ya maafisa pamoja na ya wakaguzi wasaidizi wa polisi, lakini na wakufunzi wa chuo hiki cha DPA. Na lengo la kufanya mafunzo haya, sisi tunafanya mafunzo haya kwa vitendo. Lengo letu kubwa kwanza ni kuandaa au maafisa watarajiwa pamoja na wakaguzi wasaidizi watakapokuwa wamemaliza hapa na wakapata fursa ya kufaulu na wakapangiwa vituo vya kazi na mkuu wa jeshi la polisi nchini Afande Camillus Mongoso Wambura, basi waondoke na maono hayo kwamba hawawezi kufanya kazi peke yao, wanatakiwa washirikishe jamii katika kushirikiana na jamii. Wataweka mpango kazi ya pamoja katika kubaini, kutanzua, lakini pia kupambana na uhalifu nchini. Tunaendelea kufanya hayo kwa ajili ya kujenga uwezo huo kwa watu wetu. Lakini katika hili niendelee kusema kwamba hatujaishia hapo. Jambo hili jema la kuwajengea uwezo hawa wanafunzi wetu linakwenda sambamba na kuhamasisha utoaji wa damu salama kwa hospitali yetu ya rufaa iliyoko pale Temeke, ambapo wanashirikiana pamoja nasi wakati michezo inaendelea, damu inaendelea kutolewa. Jana wamejitokeza askari ambao walikuwa ni wengi tu, mpaka wahudumu wa kutoa hiyo damu walikuwa wachache. Kwa hiyo leo tunaendelea nao, wataendelea kuja kwa ajili ya kukusanya damu hiyo kwenda kwenye benki ya damu salama. Lengo ni nini? Kazi yetu ya polisi dhima yake ni kuzuia kulinda maisha ya watu na mali, kulinda maisha ya watu na mali zao. Sasa inafikia mahali sisi hatuwezi kufikia mahali tukamwokoa huyu aliyeishiwa damu kama hatutakuwa tayari kuchangia damu.
Kwa majina naitwa Queen Kinyamagoha, ni meneja mwandamizi kitengo cha wateja maalum kutoka benki ya NMB. Leo tunayo furaha kubwa sana kukutana na wateja wetu wa jeshi la polisi na kuwakabidhi vifaa hivi vya michezo, ambapo tunaamini ya kwamba kupitia michezo, michezo inaleta urafiki, michezo inaleta ukaribu, lakini michezo pia ni afya. Jeshi la polisi na NMB tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu na tunaamini ya kwamba kupitia michezo hii jeshi pia litaendelea kuleta ukaribu kati ya jeshi na wananchi kwa ujumla. Kupitia michezo hii tunaamini ya kwamba pia wananchi wataendelea kujifunza na kujua mianya mbalimbali na viashiria mbalimbali vya hatari, na tunaamini ya kwamba kupitia hilo itasaidia sana raia wema kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi letu la polisi ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, NMB karibu yako, basi na sisi tumeendelea kuwa karibu sana na jeshi la polisi.
Maandalizi yamekamilika na tayari michezo imeanza jana tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023. Jumla ya michezo tulionayo ni 16 ikiwepo mpira wa miguu kwa wanaume na wanawake, mpira wa basketball kwa wanaume na wanawake, mpira wa netball Mpira wa volleyball kwa wanaume na wanawake, sambamba na michezo ya jadi. Pia tutakuwa na mchezo wa taekwondo, judo pamoja na mchezo wa boxing, yani masumbwi. Michezo hii inashirikisha majirani zetu ambao wanatuzunguka katika dhana ile ile ya polisi jamii, ambao ni kata zote katika wilaya yetu ya Temeke.